Mtazamaji wa Busokelo TV, leo na kuletea hadithi inayomhusu Judith, mwanamke mrembo kachero, mwanadiplomasia, jasusi na komando aliyemuua jemedali wa jeshi la Syria. Msikilizaji wa Busokelo TV, je, umewahi kusikia jina la Judith? Ikiwa jina lako ni ndio au hapana, si neno. Katika makala haya yaliyoandikwa na Askofu Emausi Bandekile Mwamakula, mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania, na kualiliwa na Adamu Gwankaja, mimi fanani wako Michael Ngilangwa nitakusimulia undani wa mwanamke huyu Judith. Twende pamoja mwanzo hadi mwisho. Jina hili Judith alipewa mwanamke mrembo kachero, jasusi, komando na mwanadiplomasia aliyeliokoa taifa la Israeli dhidi ya uvamizi wa jeshi la Syria ya kale. Habari za Judith zimeandikwa katika kitabu cha Judith kinachopatikana katika Biblia sehemu ya Apokrifa kikiwa na sura 16. Wakati Syria ikijitanua, inaelezwa kuwa mfalme Nebukadneza alitokea kuwa na nguvu kubwa za kijeshi na kiuchumi. Alikuwa ni kiongozi dikteta aliyeongoza kwa mkono wa chuma, akimuua kila kiongozi wa nchi na jeshi lake endapo walikataa kuwa chini yake. Alitoa amri kuwa watu wote wa dunia iliyokuwa chini yake wamwabudu yeye. Katika kutimiza azma yake, aliandaa jeshi kubwa lililokuwa likiongozwa na mafield marshal, majenerali na makamanda wazoefu kutoka nchi zote zilizokuwa chini yake. Alimuweka mwamba wa vita Field Marshal Holofernes kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Syria pamoja na majeshi ya nchi washirika, yani Allied Forces. Field Marshal Holofernes alipewa jukumu la kuteka nchi zote na kuwalazimisha watu wa nchi zote zilizotekwa kutomwabudu mtu yeyote isipokuwa mfalme Nebukadneza. Holofernes alifanikiwa katika adhma hiyo, isipokuwa alikutana na kizuizi cha taifa la Israeli. Alipopeleleza kuhusu taifa hilo, alielezwa ukweli kuhusu nguvu za Israeli kuwa walikuwa hawamwabudu Mungu mwingine yeyote isipokuwa Mungu wao aliyewatoa kutoka utumwani katika nchi ya Misri. Holofernes alimuua kila mtu aliyemuonya na kumueleza ukweli kuhusu taifa la Israeli. Holofernes alikusanya kikosi cha wanajeshi wapiganaji ambao idadi yao ilikuwa 120,000 hivi na kikosi wanajeshi wapanda farasi 12,000. Kufuatia ushauri wa makamanda wa jeshi la nchi za jirani na Israeli, aliuzingira mji mkuu wa Yuda na kuzuia wasiweze kuteka maji mitoni. Mgao wa maji ulianza katika miji yote ya Yuda. Ikafika wakati watu pamoja na mifugo wakaanza kufa kwa kukosa maji. Hali ilipozidi kuwa mbaya, watu wakatoa shinikizo kwa viongozi wao kuwa wajisalimishe kwa jeshi la Syria, walipe kodi kwao na wamwabudu mfalme Nebukadneza ili waokoe maisha yao. Viongozi wa Yuda walikubali shinikizo hilo na walijipa siku 5 ili kama Mungu wao hata wajibu basi watajisalimisha. Habari hizo zilipomfikia Judith, aliumia sana. Alikuwa binti mrembo na mjane aliyekuwa amefiwa na mume wake yapata miaka 3.5 nyuma. Aliwaendea wakuu wa Yuda ili wamruhusu atumie njia zake kuiokoa nchi yake. Judith alitumia siku nzima kujilemba, na aliporidhika aliondoka na mjakazi wake kwenda katika ngome ya jeshi la Syria. Kila alipopita alitumia mbinu za kikachero, kijasusi na kidiplomasia kupita vizuizi vyote vya jeshi. Kikubwa, urembo wake na umahiri wake wa kujieleza viliwapumbaza walinzi waliokuwa wanakaa magetini. Judith alifanikiwa kumshawishi jenerali mmoja wa Syria ambaye alimpa ulinzi hadi kumfikisha katika ngome yenye ulinzi mzito aliyokuwa akikaa Holofernes. Baada ya kufikishwa mbele ya Holofernes, Judith alitumia diplomasia ya hali ya juu kumrubuni. Urembo wake na hekima yake vilimvuta sana Holofernes, ambaye alitamani kumfanya Judith awe mtu wake. Judith hakukataa neno la Holofernes. Siku moja usiku, wakati watu wote wamelala, Holofernes yeye alibaki peke yake na Judith ndani ya hema lake akiwa amelewa chakali. Walinzi na wasaidizi walifungiwa nje. Akiwa amelewa na kujisahau, Judith alimkata kichwa akampa mjakazi wake ambaye alikificha kwenye kikapu, na waliondoka maeneo yale kikomando. Walipofika Yuda na kichwa cha Holofernes, Waisraeli walianza kushangilia. Huko nyuma katika kambi ya majeshi ya Siria kilikuwa kilio na mshtuko mkubwa ambao uliwafanya kila mmoja aanze kukimbia kuokoa maisha yake. Jeshi la Israeli likaanza kuwakimbiza kwa nyuma, likiwaua na kupora vitu vyao. Hivi ndivyo Judith alivyoweza kuiokoa Yuda na kuwa shujaa mkubwa. Matukio hayo yalitokea katikati ya miaka 400 ya kati ya kipindi cha Agano la Kale na Agano Jipya. Nebukadneza anayeelezwa hapo sio yule Mkaldayo wa kitabu kile cha Danieli. Mtazamaji wa Busokelo TV, je, ni kitu gani kilichokushangaza ama kukustaajabisha katika simulizi hii? Tafadhali usisite kutushirikisha kwenye komenti hapo chini. Askofu Mwamakula anahitimisha makala haya kwa kutoa angalizo kuwa kamwe usije ukafanya kosa la kudharau nafasi ya mwanamke katika kuleta ufumbuzi wakati wa mambo mazito, hasa wakati wanaume wote wameishiwa mbinu. Aidha, Askofu Mwamakula anakuchagiza mtazamaji wa thamani wa Busokelo TV kutodharau vitabu vya Biblia vilivyo sehemu ya Apokrifa, kwani vinahifadhi mafunzo na hekima kubwa kwa maisha ya kila siku. Tuonane katika simulizi zinazofuata. Mimi ni fanani wako Michael Ngilango wa Busokelo TV, nikikuaga kutoka mkoani Njombe, ardhi yenye maepo yani matofaa, parachichi, viazi na mbao kwa wingi.